Na sasa tuangazie janga la korona na athari zake, pamoja na kufungwa kwa biashara ya vyakula. Si binadamu tu ambao wameathirika, hata wanyama nao pia wameathirika. Saumu Mavura anatupitisha eneo la Forodhani ambako kumekuwa na paka wengi wakitegemea vyakula ambavyo vinauzwa katika eneo hilo la Forodhani, lakini hali sivyo ilivyo kwa sasa kama ilivyokuwa hapo awali.
Paka katika eneo la Forodhani, eneo lililokuwa maarufu kwa biashara ya vyakula wakati wa usiku. Na kwa biashara hiyo ndio maana paka hawa wakawepo kwa wingi na kuzaliana kwa wingi. Lakini kwa sasa hali sio kama zamani, hakuna biashara tena, biashara zimefungwa kupisha msongamano wa watu katika eneo hili.
Ya kufika mazingira ya Forodhani kwa sababu mazingira yake huwa yapo vizuri. Kwa mfano kama hawa paka nafurahia kuwaona, kupiga nao picha, naangalia mazingira ya bichi, upepo ni mzuri, alafu hakuna mtu yote kuniconfuse nikiwa hapa.
Paka hawa waliobakia katika eneo hili hawana chakula kwa sasa, na inalazimika watu wengine kuwaletea vyakula kama hapa unavyowaona.
Watu wanatambua kwamba wanahitaji kula, ni wanyama, ni rafiki zetu, ni wanyama tunaokaa nao nyumbani. Kwa ni jambo nzuri kuona kwamba kuna watu wanafanya hivyo. Kama kuna mtu anaishi mitaa hii na ana uwezo huo, ningewaomba waendelee kufanya hivyo. Na mimi pia nimepata changamoto, labda next time nikija Forodhani nitabeba chochote nilichokuwa nacho, nije na mimi niwachangie.
Hayo ni ya mnyama paka, lakini baadhi ya watu wanafika katika eneo hili kupumzika, huku wakichukua tahadhari ya kukwepa misongamano.
Natamani irudi kama vile mwanzo, kwa sababu shasema mkusanyiko hamna sasa hivi. Kwa hiyo lazima tufuate sheria, tutii.
Ukikaa hapa kidogo unabadilisha wazo, unajikuta au unacheka. Inanifanya nione kama korona inaisha na kuona watu inanipa matumaini kwamba maisha bado tunapata matumaini kwamba maisha inaendelea na itaendelea.
Wengine hufika katika eneo hili kutazama kitendo cha kuzama kwa jua.
Tunafurahi kwanza kuwepo kwa mazingira kama haya, kwa sababu tunakuja kupata upepo mwanana, upepo mzuri. Ni sehemu chache sana ambayo jua linaonekana likiwa linazama, lakini kwa hapa ndo inakuwa lina sunset inaonekana vizuri.
Mimi pia nikashuhudia kuzama kwa jua na baadaye nikapanda chomboni nikaondoka zangu. Saumu Mavura, TBC Aridhio, Zanzibar.